Shabaha ni kuwapata walinganiaji sahihi wa Kiislamu watakaofuata manhajul wasatiyya isiyotumia mdomo kwenda kuwagawa watu, isiyotumia mdomo kwenda kufitinisha watu, isiyotumia mdomo kwenda kuwadharau watu na kuwakebehi watu, kwa sababu mdomo au maneno yanaweza yakajenga, maneno yanaweza yakabomoa. Kupitia maneno unaweza ukasuluhisha, kupitia maneno unaweza ukarekebisha, lakini kwa kupitia maneno hayo hayo unaweza ukaugawa umma, kila mmoja akaishi kivyake. Na wengi wanatumia maneno katika minasaba ya watu kwa kuingiza mambo binafsi kwa ajili ya kuwachafua wengine. Na wakati mwingine maneno yakiwa nje ya protokoli za manhaji ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, patakuwa hakuna anayeweza kuamrisha mema wala kukataza mabaya. Tunafahamiana vizuri? Na hiki tunachokifanya cha kuwajengea uwezo vijana wetu, wako wengi mpaka darasa la 3 na la 4 wako vijana. Hiki tunachokifanya ni kwa sababu tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatuma mitume, hakuwatuma na silaha ya kwenda kuwapiga watu au kutumia matumizi ya nguvu. Waache yale machafu waliokuwa wanayafanya ili waje kwa Mwenyezi Mungu eti kwa kutumia mabavu. Hapana, bali silaha yao ilikuwa ni kutumia maneno. Tunafahamiana vizuri? Ndiyo maana ikaja Qur'ani ikimwamrisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati hasana. Walinganie watu kuja kumjua Mwenyezi Mungu na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bil hikma wal mau'izati hasana, kwa hikma na maneno yaliyokuwa nini? Yaliyokuwa mazuri. Sasa haya maneno mazuri huwa yanaandaliwa. Hikma bila ilmu sifuru. Nafahamiana? Hikma kama haijazungukwa na ilmu basi ni sifuri. Na ilmu kama haijazungukwa na hikma na maneno mazuri, na yenyewe ni nini? Ni sifuri. Kwa hiyo vyote vinategemeana. Sasa kwa sehemu ya kwanza, wewe ambaye ni Muislamu una mwanao nyumbani, jiulize anafanya nini? Ambaye anapoteza umri wake na muda wake akiwa nyumbani, anafanya jambo gani? Na mwisho wa natija yake itakuwa ni nini? Tumefahamiana vizuri? Lakini swala la pili ambalo waliloliongelea ni swala hili la moja kati ya mambo yanayopelekea umma wetu wa Kiislamu kubakia nyuma, la tofauti za kifikra.